Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Miundombinu mibovu na isiyokamilika kwa wakati katika maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania imeanza kusababisha msongamano katika barabara za jiji na kusababisha adha kubwa kwa watumiaji. Kurasa leo imeshuhudia foleni kubwa katika barabara za jiji la Dar es Salaam, huku watumiaji wa barabara wakieleza kuwa suala hilo ni matokeo ya miundombinu mibovu, hasa katika wakati huu wa mvua, na wametumia saa 1 hadi saa 2 kusubiri na hivyo kushindwa kufika kwa wakati katika maeneo yao ya kazi.
Foleni, mtu unashindwa kufanya shughuli zako, kwa hiyo muda mwingi unapotea humu bure hivi bila sababu. Tunao wataalamu ambao wanaweza wakamaliza tatizo hili, lakini hawafanyi kazi, ndio maana tunapata shida. Sasa sisi hatuna uwezo, tutafanya nini? Inabidi tunaumia humu.
Mpaka sasa hivi na kama nusu saa hivi hapa nilipokaa kwenye foleni. Na hatujajua itaachia saa ngapi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri sijui ni mataa huko mbele inakuwaje. Sijajua kama kuna jamu au vipi. Na ndio hivyo tunasikilizia foleni, kama itaachia ndo tuondoke.
Tuendelee na Kurasa. Benki ya Wananchi Vijijini nchini Tanzania maarufu kama Vikoba imeanza mfumo wa kuwatembelea walemavu kote nchini ili kuwawezesha kuingia katika mfumo rasmi wa kifedha ujulikanao kwa Kiingereza kama Financial Inclusion, ili kuwawezesha walemavu kupata mikopo bila vikwazo. Rais wa Vikoba nchini Tanzania Devota Likokola amesema kuwa hatua hiyo inatokana na mpango wa dunia wa kuwawezesha wananchi kuingia katika mifumo rasmi ya kifedha kwa lengo la kuwawezesha kukopesheka na kufanya biashara bila ya vikwazo.
Sasa hivi nchi yetu inatekeleza mpango maalumu wa kuwahudumia watu na kuwaingiza watu katika huduma za fedha kwa maana ya financial inclusion. Na kwa maana hiyo ukiangalia eneo la watu wenye ulemavu walikuwa bado hawajafikiwa sana. Kwa hiyo vikoba endelevu tumeona kwamba ni muhimu kuwafikia watu wenye ulemavu na wao wanahitaji huduma za fedha kama wanavyohitaji watu wengine. Na tumetengeneza programu maalum ambayo mpaka sasa tumeitekeleza kwa muda wa miezi 11 na tumeshaweza kuwafikia watu wenye ulemavu 1440.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa sekta ya usafirishaji jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelishauri jeshi la polisi kushirikiana kwa karibu na madereva wa bodaboda kwa lengo la kuwabaini wale wanaoendesha bodaboda kinyume cha sheria, ikiwemo kutokuwa na leseni. Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam, baadhi ya wadau hao wamesema iwapo jeshi la polisi litafanikiwa kufanya hivyo, madereva wa bodaboda wataweza kulisaidia jeshi hilo kuwaonyesha wale wanaotenda makosa hayo na hivyo kupunguza ajali za barabarani ambazo nyingi zinaonekana kusababishwa na bodaboda.
Mimi nachoomba kwamba serikali kama serikali ijaribu sehemu za mataa wasiweze kukamata bodaboda, ila bodaboda tunaomba tuendeshe pikipiki tukiwa tumekamilika. Ukipigwa mkono na askari basi usimame ukague, lakini kwenye mataa usikamatwe. Mtu yoyote anapokamatwa chombo cha moto hana leseni, basi sheria ifate hatua yake. Kama mtu aende jela miezi 6, aende jela miezi 6.
Kutoka ule kwa leseni kunako kunasababisha ajali, kwa sababu unapokamatwa vile huwezi kukaguliwa leseni, unaangaliwa bwana, vipi vipi, kwani umekuja mjini, unaangaliwa ndo tatizo, basi ukaguliwa leseni la kitu gani? Cha kufanya ni jeshi la polisi jaribu kuangalia mkakati, lipange kwamba mikakati watu vijana tuweke mikakati mizuri kama tunavyokuwa tuko njiani, kuweke ratiba nzuri kwenye mataa hizi, ndio kwa sababu ndio kero tunapopita tuangaliwe, hata kama nikamatwa tukamatwe kwa ustaarabu, sio ile kurukiwa na kusababisha ajali. Maana hata mtu anawezekana na leseni yako ukapata ajali kulingana na unavyokimbizwa wale bwana wale sungusungu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kura ni tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.